Karibu mwana michezo, hii ni Rimoy Digital, langu jina ni VICA Saba. Na miaka ya hivi karibuni wachezaji wamekuwa wanastaafu sana, ikiwa msimu uliopita tumeshuhudia wachezaji kadha wa kadha wakistaafu baada ya msimu kutamatika, akiwemo Toni Kroos, lakini pia mchezaji kama Pepe ambaye na yeye ametangaza kustaafu kucheza soka la kulipwa, Angel Di Maria ambaye amestaafu kucheza timu ya taifa, lakini pia na wachezaji mbalimbali pia ambao wametangaza kustaafu. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wametangaza kustaafu soka. Lakini hii leo namba nyingine imeongezeka ya wimbi la wachezaji ambao wanatangaza kustaafu, wale ambao tunajua age zao angalau zimeenda, ukiachana na hawa ambao bado umri unaruhusu kucheza soka, lakini wao wameamua kustaafu na kuamua kujiingiza kwenye shughuli nyingine kama vile wanamitindo na nyinginezo mbalimbali. Basi imekuwa tofauti sana kwa Luis Nani ambaye ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 38 Jumapili siku ya jana. Mchezaji huyu wa zamani wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Ureno alifanya historia kubwa katika karia yake haswa akiwa na Manchester United na Nani alijiunga na klabu ya Manchester United mnamo mwaka 2007 akitokea Sporting CP na alicheza jumla ya michezo 230 kwa klabu hiyo akifunga magoli ya 41 akiwa na Manchester United. Lakini pia Nani alijulikana kwa ufanisi wake kama kiungo mshambuliaji mwenye mbio, ustadi wa kiufundi na uwezo wa kutoa michango muhimu katika mechi muhimu. Alikuwa sehemu muhimu ya timu ya Sir Alex Ferguson ambaye ni miongoni mmoja kati ya wachezaji ambao wameandika historia pamoja na Sir Alex Ferguson, akisaidia klabu kushinda vikombe kadha vikubwa ikiwa ni pamoja na ligi kuu ya nchini Uingereza, ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA. Lakini pia alikuwa mchezaji muhimu kwa timu ya taifa ya Ureno akishiriki katika ushindi wao wa kombe la Ulaya Euro 2016 ambao ulifanyika pale nchini Ufaransa, lakini pia ambapo Ureno walitwaa taji hilo kwa mara ya kwanza katika historia. Nani alionyesha ustadi wake wa kipekee akiwa na mmoja wa wachezaji wa pembeni bora wa kizazi chake. Baada ya kuondoka Manchester United, Luis Nani mwaka 2015, Nani alicheza katika vilabu vingine kama vile Fenerbahce, Valencia na Lazio, lakini wakati wake wa United utaendelea kuwa wakati muhimu katika maisha yake ya soka. Na kustaafu kwa Luis Nani kunaashiria mwisho wa safari ya mchezaji mwenye vipaji vingi ambaye alifurahisha mashabiki wa Manchester United na timu ya taifa ya Ureno. Atakumbukwa kama mmoja wa wachezaji wa pembeni bora wa zama zake. Luis Nani mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao wameweka historia kubwa sana katika klabu ya Manchester United akiwa na mbio, ujuzi wake, ama ni kipi haswa ambacho utamkumbuka nacho mchezaji huyu ambaye amekipiga katika klabu ya Manchester United na kuandika historia kubwa sana kabla ya kuondoka klabuni hapo. Lakini pia ukiwa ni mwanasoka, basi unaweza ukaniandikia ujumbe wako hapo, kipi haswa ambacho unaweza ukamkumbuka mchezaji huyu wa zamani wa klabu ya Manchester United.